Saa hizi tumeunda serikali ya kila mtu.
Sisi tutabaki kwa UDA.
Hakuna mtu ya kupingana.
Hiyo utaenda peke yako.
Sasa unakasirika.
Yes. Kuwa mtu ya kuongea ukweli.
Kwani Kenya ni yako wewe peke yako?
Hiyo ni yenu.
Kwani nyinyi mnataka baba baki tu hapa kila saa?
Tunakuomba kuwa muungwana.
Si hata mumuhurumie.
Hiyo barabara anaenda tunamjua.
Ukikataa 2027 Tutabaki katika mata.
Continue.
Ah, che. Haga.
Mimi natafuta rais, ako wapi?
Rais aliondoka.
Akiondoka aliwacha ripoti gani?
Watu waende kwa Azimio.
What do you want me to do now?
Then tunangoja nini? Si tuende?
Hiyo utaenda peke yako.
Unajua hata kama nataka kwenda huko, baba ametufanyia ile kitu.
Ati Raila amekusaliti.
Si ndio? Na sijafurahia kusema ukweli.
Nyinyi munatakaje?
Hatukukuwa tunataka maneno ya Government of National Unity.
Tumewazoea.
Wacha kutuzoea. Naweza chukua hatua mshangae.
Wewe ni raia kama sisi.
Omoshi, usijaribu kuniongelesha hivyo wewe.
Sasa unakasirika.
Tena vibaya sana juu ai itakuwaje walai.
Kwani nyinyi mnataka baba baki tu hapa kila saa?
Exactly.
Madness na you dey suffer from.
Roli yake ni opposition, hafai kujiunga na serikali.
Si hata mumuhurumie.
That is nonsense, my friend.
Huruma ya nini wakati anatuacha kwa mataa?
Amesimama ameanguka, amesimama ameanguka, amesimama ameanguka. Si hata mumuhurumie, mseme hata hii Afrika aende asimame kule ama namna gani?
No way. It can never happen.
Ni nini hiyo anataka huko kwa serikali?
Afanya revenge.
Na mbona sisikii watu wakilalamikia hii story?
Hakuna mtu sasa ya kulalamika.
Chai. Chai.
What do you mean by that?
Hakuna mtu ya kupingana.
Mama we.
Imagine ati saa hii serikali haina mtu wa kuishinikiza iwajibike.
Saa hizi tumeunda serikali ya kila mtu.
Hii ndio kusema nini sasa? Unajua sielewi kitu hata.
Sasa Ruto na Raila wanazungumza sauti moja.
Sasa hiyo itasaidia nchi kiaje?
Wanapanga vile serikali itafanya kazi hii miaka 3 imebaki.
Okay.
Na vile vile This is more important.
Continue.
Useme haraka.
Wale wanaume sasa wanajipanga vile watashinda kura 2027.
Hey!
Hiyo vitu mimi sitaki kusikia.
Ukikataa kuona hii laini yenye ninakuambia 2027 tutabaki katika mataa.
They will go keep you abeg.
Tuko kwa mataa already. Wewe hauoni baba hana shughuli na sisi?
Tuko na mwelekeo, tuko na njia.
Sasa tutaelewa aje mipango yenyu kama mnaendelea kuongelea mahali sisi hatuwezi fika?
Kuja kuonyesha nyinyi mwelekeo.
Ukijua venye Gen Z wamekasirika, huwezi ongea hivyo juu nasikia wanapanga ku occupy next Thursday.
Mimi nimemwambia Profesa Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano.
Ai, we wacha stori zako.
Sasa hiyo ni kusema nini, Willy?
Ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu.
Ukiongea hivyo si watafanya maandamano continuously?
Kama wanataka kufanya every day, Ama every week, Ama every month, Na kwa miaka ngapi?
What? Jesus! Chai.
Weya. Hapa mi naona ni kama hawa jamaa wamepata motivator.
Gen Z sasa wanataka kuenda zaidi.
Kuna Gen Zs ambaye ni chimpanzees.
What are you saying? What are you saying?
Kuna chimpanzees katika Gen Zs.
What is he saying?
Hawawezi overdo. Willy amesema anaongea na Kindiki waone kama watawapatia askari kadhaa wa kuhakikisha hawavunji sheria.
Hawa ni watoto na watoto mkiwawacha waende zaidi wanaweza choma inchi.
Ulisikia wapi?
I wonder.
Ulisikia wapi?
Kwa sababu saa hii wanasema ati Ruto must go. Ruto akienda anaachia nani?